Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Licha ya vifo vinavyotokea katika eneo la ukanda wa Gaza kutokana na risasi pamoja na mabomu na makombora yanayorushwa na Israel, lakini pia kutokana na njaa kali inayowakumba wakazi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, Marekani imesema itaendelea kuunga mkono Israel kuhakikisha kila jambo linaenda vema kama ambavyo wamekubaliana. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema dhamira isiyoyumbayumba ya Marekani kwa usalama wa Israel. Marekani ikisema kwamba itailinda Israel wakati wote na itahakikisha kila kilichopangwa kitaenda kama kilivyokusudiwa. Kulingana na taarifa hiyo, Rubio amekutana na waziri wa mambo ya kigeni Gideon Saar kutoka nchini Israel na wamekubaliana kwamba wataendeleza ushirikiano wa karibu kati ya nchi zao na ni muhimu kwa usalama na ustawi wa kanda nzima. Katika hatua nyingine, Jumatano jioni, Rais wa Marekani Donald Trump aliongoza mkutano tofauti ambao umeangazia mipango mipana ya Gaza baada ya vita. Na katika mkutano huo uliofanyika kwenye ikulu ya Marekani, White House, ambapo aliwaita Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, na alimuita pia aliyekuwa mjumbe wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, Jared Kushner, ambaye pia ni mkwe wake. Mjumbe wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff alikiambia kituo cha televisheni cha Fox News kuwa mkutano huo ulikuwa kuhusu kuweka pamoja mipango ya kina. Msemaji wa ikulu ya White House ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba viongozi hao wamejadiliana kuhusu masuala ya kisiasa, majadiliano ambayo hufanyika mara kwa mara, na katika ajenda zao ni kwamba bado wamekubaliana namna ya kuisaidia Israel katika mapambano na namna kuliangamiza kundi la Hamas, kadhalika na kuweza kuchukua eneo la ukanda wa Gaza. Katika hatua nyingine, Israel imetaka kuondolewa mara moja kwa ripoti ya shirika linaloungwa mkono na Umoja wa Mataifa kuhusu baa la njaa kwenye maeneo ya ukanda wa Gaza, huku mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Mambo ya Nje Eden Bartal akipuuzilia mbali kuwa ni ya kutengenezwa, akisema kwamba Gaza hakuna njaa na wala hakuna watu waliouawa kutokana na baa la njaa. Zaidi ya watu 300 wanatajwa wameuawa kutokana na njaa, wengi wakiwa ni watoto, na ni kutokana na utapia mlo uliokithiri katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Ripoti ya IPC ilibainisha kuwa asilimia 70 zaidi ya wakazi milioni 2 wa ukanda wa Gaza hawawezi kukidhi mahitaji yao ya chakula, ikionyesha kuwa njaa itaenea hadi kwenye majimbo mengine mawili ya Deir al-Balah na Khan Yunis ifikapo mwishoni mwa mwezi Septemba. Umoja wa Mataifa umesema njaa ya Gaza ni mgogoro wa kibinadamu. Wanachama wote wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa isipokuwa Marekani wametoa tamko la pamoja wakisema njaa katika ukanda wa Gaza ni mgogoro wa kibinadamu na kuonya kwamba kutumia njaa kama silaha ya kivita ni kinyume na sheria za kimataifa na kiutu. Wanachama wa baraza hilo wameelezea tahadhari na masikitiko makubwa kufuatia ripoti ya njaa iliyotolewa na IPC ambayo Marekani na Israel wameikataa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.